Sasa huu sijui tuseme ni unafiki, sijui tuseme ni upendo, tumweke katika fungu gani msanii Diamond Platnumz mara baada ya kushow love, kuonesha kama vile ambavyo yani design kama vile anamkubali Tembo, anamkubali Harmonize mara baada ya kushare katika status yake ya WhatsApp, yani hakuweka kwenye Instagram wala hakuweka kwenye Insta story wala kwenye mtandao mwingine wa kijamii, ila ameweka katika WhatsApp status yake, yani watu ambao wana namba zake tu ndio ambao wanaweza wakaona. Sasa ameweza kumposti Harmonize na kusema happy Valentine's bro, I appreciate kila ambacho unafanya na niliona nyota yako tangia kabla watu walipokuwa wakiibeza, na kuandika caption ndefu pale kuonekana design kama anamkubali Harmonize na vitu kama hivyo. Sasa hili limeweza kuzua taharuki sana kwa watu ambao wako na namba za Diamond Platnumz, kwamba huenda ikawa hawa jamaa wawili wanazungumza. Unajua mtu akikuposti status manake namba yako anayo na anahakikisha utakuwa unaona ule ujumbe ambao amekuwekea pale status. Sasa hii imeleta maswali, huenda ikawa jamaa hao huwa wanawasiliana, wana nini, wana manamba ya simu na nini na nini, lakini huku pazia bwana watu wanaona fuku fuku zito, bifu zito, au ndo vile ambavyo katika namna moja ama nyingine ya kuweza kujikosha na kukubali uwezo wa jeshi. So maneno bado yako mengi, kila mmoja anazungumza na vile ambavyo anakuwa anaelewa na vile ambavyo anakuwa analipokea jambo. Lakini mimi bwana, mara baada ya kupenyezewa hili nikaamua kuja kushare na wewe, nije kujadili pamoja na wewe, uje uniambie unafikiri kuna kitu gani kinaendelea hapa na kwa nini Diamond Platnumz ameweza kumposti Harmonize Konde Boy na kuonyesha jinsi gani vile ambavyo ana appreciate kile ambacho anafanya, ana appreciate uwezo wake na kusema kwamba yeye aliiona dhahabu kabla pale ambapo mtu yoyote aliweza kuona na kuweza kumdharau, na ameweza kufanya jitihada zote mpaka kuhakikisha leo hii Harmonize anaweza kuwa Harmonize kama vile ambavyo tumekuwa tukiappreciate mimi na wewe na mwingine yoyote yule. Of course, mimi binafsi nakubali mchango wa Diamond Platnumz kwa Harmonize kwa kile ambacho ameweza kukifanya, kumtoa matopeni na kumsafisha na kumfanya amekuwa lulu, amekuwa kitu ambacho kina thamani. Ni mchango mkubwa pia ameufanya, lakini kuna yale mapungufu ya kibinadamu ya hapa na pale. Na of course hao wameishi kama ndugu before, lakini inaweza ikawa ametokea sintofahamu hapa kati, mabifu manini manini, mwisho siku hawa ni binadamu, wametoka mbali, wanajua ni gani na gani ambao wameyapitia. Mimi nimeona si mbaya kwa hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz kwa mawazo yangu binafsi. Sasa nikaamua kuja kushare na wewe, alafu uje uniambie kwa wewe mawazo yako wewe, kwa upande wako wewe, kwa hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz Simba. Una kipi cha kuzungumza hapo? Ujumbe wa Simba kwa Tembo, basi na wewe niambie maoni yako kwenye comment section kwamba una nini cha kuzungumza kuhusiana na hiki na alichokifanya ni sahihi, na mbona yeye Harmonize hajaweza kureply wala kuonyesha kama vile kumposti Diamond kwa upande wowote ule, iwe Insta ama huko WhatsApp kwake kwenyewe. So drop your comment kwenye comment section kisha uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea hapa. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kwa kuendelea kusikiliza. Usisahau kusubscribe kwamba bado, lakini kwamba wewe tayari umesubscribe basi utakuwa umetisha zaidi na utakuwa mwanafamilia wa karibu kabisa wa Bongo Trend TV.